Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Haleluya.
Hallelujah.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, alafu ni nini? Ni uzima. Maana yake ni kwamba neno ambalo Yesu alikuwa analiongea ni roho. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tunavyoongea hapa, wewe unaona kama tunaongea maneno, lakini tunaziongea roho.
As we speak,
We speak spirits.
we speak spirits.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe unaona kama tunazungumza, lakini tunaongea roho hapa.
If you see like we are speaking, but we are talking about spirits.
Bwana asifiwe. Kuna watu wanapona magonjwa tunavyoongea tu hivi.
There's people, some
Kuna mtu anaona kama tunacheza, lakini kuna watu wanatoka kwenye vifungo tunavyoongea tu hivi.
people are getting from those.
Yesu anawaambia maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
That's what I spoke is it's a spirit and life.
Is a spirit and life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu roho ndio inayotia uzima.
Praise God. Because spirit that gives you,
Roho ndio inayotia uzima. Mwili hausaidii kitu.
body cannot help you.
Roho ndio inatia uzima.
Spirit can give you life.
Mwili hausaidii kitu.
Body cannot help you.
Roho ndio inatia uzima kwenye ndoa.
Spirit can give you a life to your marriage.
Mwili hausaidii kitu.
Body cannot help you.
Roho ndio inatia uzima kwenye biashara.
Spirit can give you.
Mwili hausaidii kitu. Roho ndio inatia uzima kwenye masomo. Mwili hausaidii kitu. Roho ndio itiayo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu akianza kufanya kazi na mtu, anachokifanya Mungu anampa huyo mtu roho. Anaondoa ile roho ya zamani alafu anampa roho mpya. Mungu alipotaka kufanya kazi na Ezekieli, maandiko yanasema akamuita mwanadamu, alafu akaweka roho ndani yake. Hiyo roho aliyoweka ndani yake ikamsimamisha Ezekieli kwa miguu yake, alafu akaanza kutabiri. Mungu alipotaka kufanya kazi na Sauli awe mfalme wa Israeli, akamwambia hivi, Sauli, nitaweka roho ndani yako, na wakija manabii utatabiri pamoja nao, nitatia roho yangu ndani yako, wakitokea manabii utatabiri pamoja na hao manabii. Bwana asifiwe.
Praise God.
Lakini Sauli hakuwahi kuwa nabii,
But Saul cannot be a prophet.
lakini akapewa roho ya unabii
But receive and
na akapewa roho ya ufalme.
put it.
Kwa hiyo wakija manabii, Sauli anatabiri pamoja na hao manabii. Wakija mitume, Sauli anatabiri pamoja na hao mitume. Lakini kilichofanya kwa Sauli, Sauli alipewa roho. Kwenye maisha yako, chochote ambacho unataka kifanye kazi, kwanza uitake roho yake ingie ndani yako. Niliwaambia siku moja, utajiri sio hela, utajiri ni roho. Kwa hiyo ukipokea roho ya utajiri, ndio utaona utajiri unaanza kufanya kazi, kwa sababu umepokea roho ya utajiri. Ufanisi sio bidii, ufanisi ni roho. Ukipokea roho ya ufanisi, ndio utaona vitu vinafanyika kwako, hata kama mwenyewe bado hujataka kuanza kufanya vitu, vitaanza kufanyika ukiweka tu mkono, vitu, kwa sababu una roho ya ufanisi. Bwana asifiwe. Ukiwa na roho ya ufanisi,
If I have spirit of success,
ukiwa na roho ya ufanisi, ukienda nyumbani kwako utajua kwamba nikiweka kaukuta hapa patapendeza, kwa sababu una roho ya ufanisi.
if you go to a home, because you have the spirit of success.
Ukiwa na roho ya ufanisi ndio utajua kwamba nyumbani kwako panahitaji mti wa kivuli.
Amen.
Ndio utajua kwamba matunda sio gharama kununua mche wa papai 2000 au 500.
Amen.
Alafu baadaye watoto watakula mapapai ya kutosha. Lakini kama mtu hana roho ya ufanisi, mtapishana naye sana anunua mapapai 2500. Na ana ardhi na ana bomba la maji. Na mche wa papai ni 500 au 1000. Anachokosa sio utajiri, ni roho ya ufanisi.
Spirit of success.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipata roho ya ufanisi, ndio utaona mambo yako yanafanyika. Kitabu cha Waraka wa Yohana kinasema hivi: mpenzi, na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kumbe mafanikio yaanzie kwenye mwili, mafanikio yanaanzia kwenye roho.
The success can start with spirit.
Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Success like your heart want to success.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.